Yes, karibu tena na mara nyingine hii tunaongelea mchezo kati ya Simba na Stellenbosch, mchezo wa marudiano ambao utafanyika kule Durban, South Africa. Sasa leo nina mambo mawili. Kwanza nitaongelea kikosi cha Simba ambacho kitasafiri kwenda kule Durban, South Africa kwa ajili ya mchezo huu ambapo kikosi kinatarajiwa kuondoka tarehe 23 mida ya saa 4 asubuhi kwa kutumia usafiri wa Air Tanzania. Alafu jambo la pili nitaongelea ni uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huo. Kuna mabadiliko ya uwanja tofauti na uwanja ambao siku zote Stellenbosch wanaotumia. Sasa kikosi cha Simba kimetangazwa, lakini kikosi hiki kina mabadiliko kidogo. Kuna sura kama mbili tatu ambazo zitahusika katika mchezo huu ambazo hazikuhusika katika mchezo wa Zanzibar. Kwa mfano, beki Che Fondoh Malone anasafiri pamoja na timu baada ya kuwa majeruhi kwa muda fulani, muda mrefu kidogo. Sasa Che Malone anasafiri na inaonekana kwamba anaweza kuwa fit kushiriki mchezo huu. Licha ya hivyo, Ladack Juma Chasambi ambaye hakuwepo hata bench katika mchezo wa kwanza atasafiri pamoja na timu kuelekea Durban, South Africa. Kwa kifupi, kikosi magolikipa ni Kamara, Hussein Abel pamoja na Ali Salim. Lakini ukienda kwa mabeki ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue, Che Malone Fondoh, Duchu, Valentin Nouma, hao ndio watakao safiri na timu kwenda South Africa. Upande wa viungo, Debora Fernandes Mavambo, Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma, Augustine Okejepha, Kibu Dennis, Ladack Chasambi, Edwin Balua, Elie Mpanzu, Joshua Budo Mutale. Ya, hao ni ambao watasafiri pamoja na timu kwa upande wa viungo. Sasa katika ma forward, ma striker pale mbele ni Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba. Ukiangalia katika hichi kikosi kinachoenda, Aishi Salum Manula hayupo, pia na Omari Omari pia hayupo. Lakini tukija katika eneo la uwanja sasa, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya huu mchezo. Stellenbosch kawaida wanatumiaga uwanja wa Cape Town City Stadium. Sasa mechi hii wamehamisha kutoka Cape Town City, mji wa Cape Town ambao upo wa kilomita nyingi sana pembezoni mwa nchi ya South Africa, wameupeleka katika mji mkuu wa Durban, South Africa. Kumbuka mji wa Durban kisiasa ndo unafahamika kama mji mkuu wa nchini South Africa, na wameupeleka katika uwanja wa Moses Mabhida Stadium. Moses Mabhida Stadium ni uwanja ambao unabeba mashabiki takriban 56,000 waliokaa, una siti 56,000, na uwanja huu ulihost mechi 7 za kombe la dunia mwaka 2010 wakati South Africa walipokuwa wenyeji. Uwanja huu una kielelezo ambacho kinaofanya watu wengi wautambue. Wana ile wanaita arc, kuna upinde fulani huko juu ya ule uwanja unaozunguka kutoka engo moja kwenda nyingine. Wenyewe wanaita ndo kama wanasema sign wanaifananisha kama ile ya kule Paris, ile ya Eiffel Tower ama daraja la London, umeona? Kwa wanasema kile ndo kielelezo cha ule uwanja, ile arc ambayo iko juu ya Moses Mabhida Stadium. Uwanja huu wa Moses Mabhida kawaida unatumiwa na timu ya Amazulu sasa hivi kwenye ligi kuu. Amazulu ambao wanashiriki ligi pamoja na Stellenbosch, lakini Stellenbosch wameamua kuutumia uwanja huu, hawajaupeleka mechi katika jiji la Johannesburg ambalo lipo karibu na Cape Town, kutokana kwamba wanahisi kwamba Johannesburg kuna Watanzania wengi. Kwa hiyo mechi wakiweka Johannesburg pale, Watanzania wengi watakuja kuisupport Simba, alafu timu yao itaonekana inakosa support ama support zita nani. Kwa hiyo wakaamua kuipeleka Durban ambapo wanahisi kwamba mashabiki wa Kitanzania pia watakuwa wachache. Katika ukurasa wao wa Instagram wameposti kwamba wanawaalika mashabiki mbalimbali kutoka nchini South Africa waje pale Moses Mabhida Stadium siku ya tarehe 27 waweze kupeperusha bendera ya South Africa ili kuipa ushindi timu yao. Jina langu ni Gerald Lufumbi, naendelea kukwambia kwamba sisi tuko hapa, tutaendelea kukupa updates mbalimbali kuelekea mchezo huu wa Simba na Stellenbosch na michezo mbalimbali na taarifa mbalimbali za kimichezo.